الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. أخرجه البخاري ومسلم. Naam, ahbaba Rasulillah, hadithi hii imepokelewa kutoka kwa Abi Huraira, Allah muiradhi, anasema amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kalimatan, maneno mawili, khafifatan ala lisan, ni mepesi kuyatamka katika ulimi. Yani maneno mawili mja kuyatamka kwake yeye ni mepesi, walakin thaqilatan fil mizan, maneno haya mawili ni mazito katika mizani ya Allah. Maneno haya mawili ni mazito yatakapowekwa katika mizani ya Allah, tofauti na mja anavyofikiria. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea anasema, habibatan ila rahman, habibatan ila rahman, maneno haya mawili ni vipenzi kwa mwingi wa rahma. Maneno haya mawili yanampendeza zaidi Allah mja kuyatamka. Ni maneno yapi hayo? Mtume anaendelea anasema ni mja kusema subhanallahi wa bihamdihi, ametakasika Allah na utakasifu ni wa kwake. Subhanallahi alazim, ametakasika Allah mtukufu. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Ahbaba Rasulillah, kama tulivyosema awali, hizi ni hadithi ambazo tumezisoma katika njia ya aswati tofauti tofauti, sauti tofauti tofauti zilizo nzuri. Ni njia rahisi mtu akiwa anahitaji kuhifadhi hadithi za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni wajibu wako wewe ndugu yangu kushare, kulike, kukomenti ili uwe miongoni mwa waliofanya kheri na wewe ambayo yatakufaidisha, yatakusaidia baada ya kufa kwako. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.